Mi binafsi bana,
Ndio.
mimi bado nitaendelea kusema Ibrahim Doumbia bado ni mchezaji mzuri kwangu mimi binafsi.
Sawa. Sawa.
Ila ananitia kazi kumtetea.
Sasa sijakuelewa.
Yaani bado ni mchezaji mzuri,
Sasa unataka kumteteaje wakati mchezaji wako ni mzuri?
control yake. Unajua Doumbia bado kwenye kucontrol mpira. Yaani ukimpa pasi hivi, yaani namna kureceive ule mpira shida.
Ufyonza.
Yaani kufyonza ni mali imekuja yani ile. Anantatiza sana. Yaani
Ndugu yangu.
wewe umeonaje performance Ibrahim Doumbia, tunamweka katika engo gani?
Doumbia mimi, Doumbia bado apewe time.
Anahitaji muda yafanyike maamuzi.
Unajua kwa nini? Nimeangalia impact ya leo kwa Doumbia ilikuwa kubwa sana kwenye kikosi cha Simba.
Ndio.
Ujue mipira mingi ya juu ambayo Simba walikuwa wakiipata, Doumbia amejitahidi kuicheza. Japokuwa sio kila nafasi ambayo aliipata ameweza kuibadilisha limekuwa goli, hapana. Yaani nafasi ambazo amezipata Doumbia ukiangalia kuna moja ambaye alipiga kichwa kama unakumbuka, mpira ukaenda juu.
Yeah.
Kuna moja ilipigwa pasi na Chama, alikuwa anamtafuta Ribase, lakini beki wa Coastal Union aliweza kublock ule mpira.
Yes. Kublock ule mpira.
Kwenye kublock mpira kwa kutana nao Doumbia alipiga kilungu ambacho kilienda kula nguzo, kilikula nguzo kile kilungu.
Kilikula nguzo.
Lakini Doumbia umeona impact yake, kuna muda alikuwa anashuka chini kukaba ndugu yangu.
Ila mimi kuna muda alikuwa ananishangaza. Yaani mpira akapiga mtu mwingine anagalagala chini yeye kwamba imekuwaje kuwaje. Mimi namwangalia Ibrahim Doumbia. Yaani anachonipa imani ni kwamba alikotoka kascore goli nyingi. Lakini goli 17, lakini ukiangalia mikimbio yake, yaani anakuonyesha kwamba ni mchezaji ana uwezo mkubwa sana ndani anapokuwa ndani ya boksi.
17.
Yaani sema tu labda anakuwa na papara, labda ile pressure kwamba nataka niwahi kufunga zaidi, lakini katika siku ya leo nimeona kama kuna nafasi alikuwa anajaribu sana watu kumtengenezea kwamba score.
Na nilichokiona pia ujue kwa Doumbia tukiacha yote ambayo yanazungumzwa, hata hizi timu naona kama zinacheza yani kama kipindi cha kwanza wale mabeki wa Coast wa katikati, ma center back walikuwa wanamaki Doumbia kiasi kwamba hapati nafasi ya kufurukuta.
Ndio.
Yani muda mwingi ambao nilikuwa naangalia Doumbia alikuwa anamakiwa zaidi kwa sababu kuna baadhi ya mipira ambayo alikuwa akiipata the way ambavyo kila akitaka kugeuka hatani beki wawili, mmoja nyuma mmoja mbele.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kuna moja ile nikajua penalty
Yeah, ile akuguswa ile.
kuguswa, lakini alijaribu kutan upande wa mpira alipigwa upande wa kulia, katani kushoto ili apige, mabeki wakamua. Yani walikuwa mabeki wanajaribu kumharas kila muda Doumbia. Kwa hiyo kwa upande wangu namuona ni mtu ambaye anaweza akaja kuwa na impact kubwa kwenye kikosi cha Simba, lakini angalizo asiwe na papala.
Yeah.
Nimemuona ana papala nyingi yani uwanjani.
Hii ni pressure. Mimi binafsi leo kocha kwanza anampongeza Steve Barker. Amempa dakika 60.
Yeah.
Lakini katika hizo dakika 60 asalamu alaykum. Athumani Chambia anasema watangazaji acheni kumtetea Doumbia, huyo hakuna kitu, mpira hajui. Hapo anasema tumepigwa dirisha dogo, atupishe haraka sana. Angel Joseph anasema Tadei, jana ulituhabarisha kuwa Doumbia leo atafunga 3. Una lipi la kumtetea leo? Bado ni mchezaji mzuri. Unaitwa Rosemary anasema Mungu bariki Simba yetu. Haya bwana, sawa. Lakini pia vile vile nimeona performance ya Nathaniel Chilambo baada ya mechi, mashabiki wa Simba wamemwokotesha.
Kaokota.
Yeye kaokota Nathaniel Chilambo. Nilikuwa naangalia hapa. Yes, kaokota.
Na moja kati ya wachezaji ambao leo tena walikuwa wanaenda kuandika historia nyingine kwa Simba.
Ya kupigwa umeme.
Umeme ilikuwa inaenda kusi.
Alipiga mpaka ishara msalaba.
Yaani bwana kaomba kijana akasema Mungu saidia. Na nilivyoona baada ya lile tukio, baada ya refa kusema bwana chukua yellow card, the way ambavyo alikuwa anatoka kwenye lile tukio anarudi, yani ukiangalia body language yake, sura yake ilikuwa inazungumza kwamba yani ningepewa nyekundu ingekuwaje?
Yellow card. Yeah. Inakuwaje?
Yani naamini kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi, makocha, walimu, nahisi kichwa likiongea sana. Ndio maana hata the way ambavyo alikuwa anarudi kuna ishara ambazo alikuwa yani naona vidole vilikuwa vingi, yani wenzio anamwambia ni kama anamwambia fresh, nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kilichonishangaza kawa man of the match, lakini mtu ambaye amecheza vizuri kwenye chombo ambacho kimepewa dhamana ya kukusanya data kimemuonesha Ibrahim Toure.
Ibrahim Toure.
Sasa wanazidi kunichanganya.
Sasa ile si ukiangalia kwenye performance ya Nathaniel Chilambo, hii ni mechi ya pili mfululizo.
Sasa si mchezaji bora unaangaliwa kwenye mechi husika.
Yeah.
Mechi hii sasa mchezaji bora akapewa Nasri Chilambo.
Ndio.
Lakini mtu ambaye anaonekana kaperform vizuri kwenye mchezo wa leo ni Ismail Toure.
Yes, baada ya kufunga goli. Lakini of course alikuwa na performance nzuri.
Yaani hata kwenye ile ratio ambayo ameweka ana 9.5.
Yeah. Lakini kumpa tu sio mbaya, sio watu wa Simba tu. Sio mbaya sana. Sasa tutazame matokeo haya moja kwa moja. Yanaleta picha gani kwa upande wa Simba Sports Club? Unapata goli dakika za jioni, kwamba tutegemee kuona mwendelezo huu, ugumu huu ambao wameupata leo wataupata katika mechi ijayo.
Na ujue Simba mechi zote wamestruggle kushinda na wameshinda, lakini walikuwa pungufu. Watu wakasema labda mechi ambayo anaweza kumaliza dakika 90 kunaweza kuwa kuna chochote kitu tukakiona. Ujue kinachoshindanishwa hapa sasa hivi sio Simba tu kushinda. Kwamba Simba unashinda, je, mtani wako pia anashindaje? Kwa sababu watu hawa mashabiki wanatambiana zaidi mtaani.
Ndio.
Yaani baada ya mchezo kuna wadau wanaumia mtaani, yani kwamba imefungwa Simba anaumia yeye. Kila mtaa anaokatiza kuna lawama ambazo anapewa, kuna maneno mashabiki wenzio wanampa bwana yeye, unaona. Kwa hiyo mashabiki pia kwa hiki Simba ndio imeshinda, mtu anafurahi, lakini anaangalia ushindi ambao umepata dakika za jioni pia. Lakini pia kwenye dakika zake za jioni ambazo wameupata ushindi pia kuna matatizo mengi ambayo Simba wanayaona kwenye timu yao bado yanatakiwa kufanyiwa marekebisho, haswa eneo la finishing. Nafasi 23 mnatengeneza, mnatumia nafasi moja pekee, manake hapo unaona kabisa katika eneo la umaliziaji, eneo la striking bado lina matatizo ambako Simba wanatakiwa wayafanye, kwa sababu ukiangalia timu sasa hivi Simba alivyokuwa anacheza nje ya Dar es Salaam, manake alikuwa ugenini, tukaamini kustruggle kwake ili timu upate matokeo inabidi hata mechi ngumu uweze kuzitumia. Lakini kingine ambacho kina watu wanaona kama kuna changamoto ni kwamba hawakosi performance yao mechi ambazo zimepita. Ilikuwa ni ya unga unga mwana, wakaamini kuelekea mchezo wa Simba, Simba anaweza akafanya beta zaidi. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa binafsi naamini Simba leo anaweza akashinda goli zaidi ya goli moja, lakini mchezo umetamatika 1-0.
Nini ambacho wanapaswa kukiongeza Simba Sports Club? Mechi inayofuata watacheza dhidi ya Geita tarehe 1.
Yeah, na Geita wa moto kweli kweli.
Tarehe 31.
Yes, Geita wa moto ametoka kumkandika mtu 6 mchezo wao uliopita.
Na kesho watamfungaza mgoli 5.
Wewe.